Wa Kilimanjaro pamoja na wajumbe wa Central Committee walioko hapa, viongozi wengine wa serikali mliopo, ndugu wananchi, mabibi na mabwana. Nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyenijalia sisi sote uhai na kutuwezesha kukutana hapa siku hii ya leo. Aidha, kwa moyo wa dhati kabisa na washukuru mawaziri husika na uongozi wa mkoa wa Kilimanjaro pamoja na uongozi wa PSSSF kwa kuweza kunikaribisha ili nije nishiriki nanyi katika hafla hii muhimu. Kwa namna ya pekee nawashukuru sana uongozi na wafanyakazi wa kiwanda cha bidhaa za ngozi cha Kilimanjaro kinachojulikana kwa jina la Kilimanjaro International Leather Industry kwa mapokezi yenu mazuri. Asanteni sana. Kama mtakavyokumbuka, moja ya ahadi zangu kubwa wakati wa uchaguzi mwaka 2015 ilikuwa kujenga uchumi wa viwanda, hususani vyenye kutumia malighafi zinazopatikana kwa wingi hapa nchini, vyenye kuajiri watu wengi na pia ambavyo bidhaa zake zinatumika kwa wingi hapa nchini. Kiwanda hiki cha Kilimanjaro International Leather Industry kinakidhi vigezo vyote hivyo. Kwanza, kinatumia malighafi yenye kupatikana kwa wingi hapa nchini ambayo ni ngozi. Jana nilieleza nchi yetu inashika nafasi ya pili kwa kuwa na idadi kubwa ya mifugo barani Afrika. Tuna ng'ombe milioni 33.4, tuna mbuzi milioni 21.3, tuna kondoo milioni 5.65, tuna punda 657,387. Mwaka jana tulizalisha vipande 11 milioni point 77 ambavyo ni sawa na futi za mraba milioni 138.57 ambavyo inaweza kutengeneza viatu milioni 60. Nilikuwa najaribu kuangalia hapa, nikawa namwangalia Waziri Jenista Mhagama amevaa viatu vya kutengenezwa wapi. Nilivyokiangalia vizuri nikaona hakikutengenezwa Tanzania. Nikageuka upande wa Simbachawene, waziri wa mambo ya ndani, naye nikamwangalia kiatu alichokivaa, ninajua hakikutengenezwa hapa. Nikajiangalia na mimi nikaangalia kiatu changu, hakikutengenezwa hapa. Nikajaribu kusukuma macho yangu mengi kila upande, hata mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, hata baba askofu na shehe mkuu wa hapa, nikakuta wote hatukuvaa viatu vya Tanzania. Nikajua tuna changamoto kubwa sisi wa Tanzania kama taifa kulitengeneza taifa. Kwa hiyo kuanzishwa kwa kiwanda hiki, mimi nina uhakika sasa baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, tukikutana hapa hata katika kusherehekea, nina uhakika tutakuwa tumevaa viatu vilivyotengenezwa hapa Kilimanjaro. Kiwanda hiki ni muhimu sana kwa sababu imeelezwa hapa kitatoa ajira nyingi zipatazo milioni 3. Lakini ajira ya hapa hapa ya vijana ambao ni direct ni ajira ya watu 3,000. Lakini bidhaa zitakazotengenezwa na kiwanda hiki zinatumika kwa wingi hapa nchini. Takwimu zinaonyesha kuwa kwa wastani kwa mwaka nchi yetu inahitaji jozi milioni 54 za viatu kwa mwaka. Na tunahitaji pia pochi, mikoba, mikanda, majaketi ya ngozi na kadhalika. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni kwa namna gani bidhaa ya ngozi inahitajika sana. Napenda nitoe pongezi kubwa na nawapongeza sana wamiliki wa kiwanda hiki. Kwanza Jeshi la Magereza ambalo ninaambiwa linamiliki asilimia 14 ya kiwanda. Kama mlivyosikia, historia ya kiwanda hiki ilianza mwaka 1978.
ambapo baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliamua kukijenga ili kitengeneze viatu kwa ajili ya askari wetu waliokuwa vitani kupambana na nduli Idi Amini kule Uganda. Hapo katikati kazi ya kiwanda hiki ilizorota. Hivyo tulipoingia madarakani niliwaelekeza jeshi la magereza kukifufua. Nashukuru uongozi wa jeshi la magereza kupitia kampuni yao ya Prison Corporation So walilifanyia kazi wito na kuanza kukifufua kiwanda hiki. Hongereni sana magereza. Hongera sana Major General na makamanda wote wa magereza kwa ajili ya kazi kubwa mlioianza ya kuitikia wito na ndoto ya baba wa taifa. Nilipokuwa nikiwaelekeza, ninajua mkoa wa Kilimanjaro hauna mifugo mingi. Mifugo mingi ya ngozi iko Shinyanga, iko maeneo mengine. Lakini kwa kudhihirisha ndoto ya baba wa taifa, lakini kwa kuwapenda wananchi wa Kilimanjaro, nikasema kiwanda hiki kikubwa lazima kijengwe Kilimanjaro. Kilimanjaro oye! Kwanza nilisahau shimboni mai shimboni shavo shininga pesa oshonkore kiatu. Kwa namna ya pekee na upongeza uongozi wa mfuko wa PPF ambao hivi sasa majukumu yake yamechukuliwa na mfuko wa PSSF kwa kuamua kuwekeza kwenye kiwanda hiki. Ninashukuru waanzilishi wa mawazo haya wote wako hapa. Ninawashukuru sana. Mradi huu umehusisha hatua tatu. Kwanza, uboreshaji wa miundombinu ya kiwanda cha zamani. Pili, ujenzi wa kiwanda kipya ambao umegawanyika katika awamu mbili kama ilivyoelezwa. Awamu ya kwanza ilihusu uwekaji mitambo na kutengeneza viatu pamoja na majengo ya ukataji, ushonaji, umaliziaji ambao umefikia hiyo 100%. Awamu ya pili inahusu ujenzi wa kiwanda cha kuchakata ngozi, karakana na maabara ambao nimeambiwa umefikia kama 50% kwa ujumla. Mradi wote una thamani ya shilingi bilioni 136. Tumeelezwa hapa na mkurugenzi mkuu wa PSSF, lakini waziri pia ameeleza, ambapo utakapokamilika PSSF watawekeza kiasi cha shilingi bilioni 125.6 na hivyo kuwafanya wamiliki hisa ya 86%. Majengo na mitambo iliyokuwepo kwenye kiwanda cha zamani pamoja na ardhi ina thamani ya shilingi bilioni 10.4. Kiwanda hiki kitaleta manufaa mengi sana kwa nchi yetu. Kwanza, kama nilivyosema awali, kiwanda hiki kinatengeneza ajira ya moja kwa moja zipatazo 3,000 na nyingine zisizo za moja kwa moja. Pili, kiwanda hiki kitapunguza matumizi ya fedha za kigeni. Kama nilivyosema awali, mahitaji ya viatu nchini kwa mwaka ni jozi milioni 54. Kwa hiyo maana yake tulikuwa tunatumia fedha za kigeni kuagiza viatu. Kabla ya kujengwa kiwanda hiki tulikuwa na viwanda vitano ambavyo vilizalisha jozi 1,715,000 tu kwa mwaka. Kwa hiyo tunaagiza takriban jozi milioni 52. Kwa hiyo kiwanda hiki ambacho kama nilivyosikia kitazalisha jozi nyingi zaidi ya milioni na kitu, karibu milioni 2 na kitu kwa mwaka, kitapunguza mahitaji ya viatu kutoka nje na hivyo kuokoa fedha za kigeni. Tatu, kiwanda hiki kitapanua soko la ngozi la wafugaji. Tanzania ni wa pili kwa kuwa na mifugo mingi, lakini soko la ngozi katika nchi yetu lilikuwa chini. Wafugaji saa nyingine walikuwa nafuga ngozi zao wanazitupa tu kwa sababu hazikuwa na soko. Sasa kuwepo kwa kiwanda hiki na viwanda vingine Vinadhihirisha sasa soko la ngozi litakuwa limepatikana, na hii itakuwa ni faida kubwa kwa wafugaji wetu katika maeneo yanayozunguka kiwanda hiki. Napenda kutumia fursa hii kumhimiza mkandarasi atekeleze awamu zilizobaki kwa haraka na kampuni ya TMC kutoka Italy kukamilisha mradi huu kwa muda uliopangwa. Aidha, nawahimiza wamiliki wa kiwanda PSSSF pamoja na magereza kuhakikisha bidhaa zinazotengenezwa na kiwanda chenu zinakuwa na ubora unaohitajika. Bila ubora watu hawawezi wakaja wakachukua viwanda hiki. Lakini nilivyokuwa naona kwenye klipu ya Masanja mkandamizaji, ninafikiri mambo yatakuwa mazuri sana katika kiwanda hiki. Nawahimiza pia Watanzania kuanza kununua bidhaa za ngozi zinazotengenezwa na kiwanda hiki, tukianzia na viongozi wa wizara husika na watendaji wao, ili watuonyeshe mfano, na biashara ni matangazo. Lakini pia niwahimize Watanzania wenzangu tupende vya kwetu. Na katika hilo nitashangaa sana kama vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vitaendelea kuagiza viatu kutoka nje. Nitashangaa sana wanafunzi waendelee kuvaa viatu vya nje. Nitashangaa sana mawaziri wakiongozwa na mimi rais, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri, makatibu wakuu, tusianze kuvaa viatu vya hapa vinavyotengenezwa Karanga. Lakini nitashangaa na viongozi wengine wa kitaifa wanayoipenda nchi yao wasianze kuvaa viatu vinavyotengenezwa hapa. Napenda kuwahimiza wafugaji kuhakikisha ngozi wanazozizalisha ziwe zina ubora ili kusudi ziweze kukidhi soko la kimataifa katika utengenezaji wa bidhaa za viatu, pochi, mikanda na vitu vingine kadhalika. Ndugu zangu wana Kilimanjaro, tulikuwa na kiwanda cha ngozi tangu mwaka 78 79, enzi za baba wa taifa. Kiwanda hiki kilikuwa kinachechemea, lakini Moshi mna mifano mingi ya viwanda vilivyokuwepo vikawa vinachechemea na vingine vimekufa kabisa. Napenda kuwahakikishia ndugu zangu wana Moshi na wana Kilimanjaro kwa ujumla, serikali ya awamu ya 5 imeamua kufufua viwanda vilivyokuwa vimepotea. Na ninajua kwa kufufua viwanda vingi tutakuwa tumetengeneza ajira za vijana hawa. Vijana wetu watapata ajira, mamalishe watapata masoko yao ya kuuzia bidhaa zao, ikiwa ni pamoja na chakula. Kwa hiyo kiwanda ni njia pekee ya kujenga uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Waziri ameeleza takwimu hapa, katika kipindi cha miaka 5 jumla ya viwanda 8,470 vimetengenezwa, vimepatikana katika kipindi cha miaka 5. Nina uhakika kadiri tunavyoenda, na hasa kwa sababu mipango mikubwa ya upatikanaji wa umeme upo, na kwamba mipango yetu ya baadaye ni kushusha hata bei ya umeme katika viwanda na kwa watumiaji wa wananchi wa kawaida, hasa baada ya mradi mkubwa wa bwawa la Nyerere kukamilika. Nina uhakika nchi itakuwa inaenda vizuri, na hasa kwa kuzingatia Tanzania sasa imeingia kwenye uchumi wa kati. Tujipange vizuri wa Tanzania, ndugu zangu, tuwe pamoja katika kulisukuma gurudumu hili. Maendeleo yana changamoto nyingi, na hasa tunapoingia kwenye uchumi huu wa kati, lazima wapo watakaokuwa wanaona wivu. Kwa nini kiwanda cha karanga kinafufuliwa? Kwa nini Waitalia wameamua kuja kuwekeza hapa? Kuna kiwanda kingine kinatakiwa kwenda kukifungua kule Morogoro, nacho ni kiwanda cha ngozi na kadhalika.
na viwanda vingine vingi ambavyo vimeanza kufufuka na kuota kama uyoga. Huu ni wakati wa sisi wa Tanzania kushikamana katika kuhakikisha tunaenda kwenye direction iliyo ya kweli kwa ajili ya kutengeneza uchumi wa Watanzania. Huu ni wakati wa kutengeneza taifa letu tuwe wamoja zaidi. Huu ndio wakati wa kujenga amani na utulivu wa taifa hili. Bila amani kiwanda hiki kisingeweza kujengwa. Bila amani hata vile vifaa vya mabilioni ya fedha kutoka Italy visingeweza kuletwa hapa. Bila amani hata wawekezaji wengine ambao wanataka kuja kuwekeza katika nchi hii watashindwa kuja. Kwa hiyo tuendelee kwa pamoja kuitunza amani yetu. Na bahati nzuri, vurugu ya corona ambayo nayo ilikuwa inatupunguzia amani, Mungu aliokoa akaifutilia mbali. Nilikuwa najaribu kuangalia kwenye information fulani za gazeti moja, nafikiri Marekani. Ni gazeti gani hilo? New York Times. Wametoa ramani ya dunia nzima. Nchi pekee ambayo haina corona ni Tanzania. Ndiyo picha yake imewekwa nyeupe. Zingine zote zina rangi na zina quality tofauti. Tanzania tu rangi nyeupe pepe pepe. Tunamshukuru sana Mungu wa maajabu ambaye amefanya kazi kubwa kwa taifa hili. Tunachotakiwa ndugu zangu, wana Kilimanjaro, wana Moshi, Watanzania kwa ujumla, tuitunze amani. Mapya mengi yanakuja. Nilikuwa naangalia hapa Moshi, kuna stendi kubwa inajengwa ya bilioni 28. Mtu mwingine angeweza akajiuliza kwa nini haikujengwa miaka zamani? Ni kwa sababu uchumi wetu unapanda. Unapopanda uchumi, wapinga uchumi hujitokeza kwa wingi. Hata Mungu alipoomba malaika wake, walijitokeza malaika waliotaka kumpinga, na baadaye yakaitwa mashetani yakatupwa humo. Nasema uongo ndugu zangu? Basi katika wakati huu tunapojenga uchumi wetu, wachache watajitokeza. Lakini nataka niwahakikishie wana Moshi, wana Kilimanjaro, vijana wanasema tumetoboa. Tumetoboa maendeleo ya kweli. Tumetoboa mahali penyewe, na sasa tunakwenda mbele, na mfano mkubwa ni huu. Niwaombe jeshi la magereza chini ya Meja Jenerali Mzee na Kamishna Jenerali wa magereza na vyombo vyake, mfano huu uliouonyesha ni mfano mzuri. Endelea katika direction hii. Wafungwa lazima watumike katika kuzalisha mali. Wafungwa, ukifungwa lazima ukatumike vizuri ili ujutie makosa yako, ili siku nyingine usifungwe tena. Na ukishatoka hapa utatoka umeshajua kutengeneza viwanda vya viatu, ukafungue kiwanda chako. Kufungwa ni sehemu ya mafunzo. Lakini nivipongeze pension fund zetu, PSSF na bodi yake pamoja na mkurugenzi, mmeanza vizuri sana, kwa sababu siku za nyuma pension fund zilikuwa zinawekeza kwenye majengo tu, na kule ndiko palikuwa na percentage. Nikasema maswala ya kuwekeza kwenye majengo uachwe. Utakuta jengo limejengwa kwa mabilioni, wapangaji wako nusu tu. Unakuta jengo limejengwa kwa mabilioni, faida yake ni ndogo. Ukiwekeza kwenye viwanda, faida yake ni kubwa. Mmeona hapa kiwanda hiki kitakuwa kinatoa ajira ya watu 3,000. Ungejenga jengo lisingetoa ajira ya watu 3,000. Na hawa 3,000 ni wale watakuwa wanafanya permanently hapa. Wale wengine watakao kuwa wanaleta vyakula, Wale watakao kuwa wanaleta ngozi kwa nchi nzima, unaweza ukajikuta umetengeneza ajira za wafugaji zaidi hata ya milioni 3. Kwa hiyo pension fund ninaziomba sana ziwekeze kwenye viwanda, zifanye uwekezaji kwenye viwanda, kwa sababu zitakuwa zinaongeza wanachama, lakini pia zitakuwa zinaongeza employment opportunity kwa watu wetu. Nawapongeza sana PSSSF kwa ubunifu huu. Nawapongeza sana bodi yote kwa ujumla. Mwisho nawapongeza wana Kilimanjaro, uongozi wa mkoa wa Kilimanjaro na wilaya ya Kilimanjaro Moshi, pamoja na viongozi wengine kwa mshikamano mkubwa mliouweka hadi kufanikisha mradi huu. Baada ya kusema haya, napenda tena kuwashukuru. Najua nina ratiba nyingine katika mkoa huu, lakini katika mkoa mwingine wa Arusha. Kuwashukuru sana kwa heshima hii. Mungu abariki sana mradi huu ulioitwa wa Kilimanjaro Leather Industry. Mungu awabariki watekelezaji wake. Niwashukuru sana mawaziri wote wawili kwa kusimamia mradi huu pamoja na watendaji wenu. Mungu aibariki Kilimanjaro, Mungu aibariki Tanzania. Asanteni sana.